Hapa. Kuna watu wanaanza kunielewa. Utaelewa kwa nini ujazwe nini? Roho Mtakatifu. Siku ya pili kila kisikia wakipiga kelele, Petro anajua anatafutwa yeye. Kwa maisha ya Petro ilikuwa na wakati mgumu mgumu mgumu. Nitakupa andiko utacheka sana. Hili andiko mimi nikilisomaga nacheka mno mno. Wakati Yesu amefufuka, anasema nendeni mkawaambia wanafunzi wa Yesu kwamba amefanyaje? Amefufuka na atawatangulia wapi? Haikuishia hapo, akasema na Petro, yani mkawaambia wanafunzi wa Yesu na Petro. Naomba tuulizane, Petro ni mwanafunzi sio mwanafunzi? Kwa nini na Petro? Nimeacha vijana wafikiri. Hivi mwe kulisoma ile andiko au nikupe ulione? Nendeni mkawaambie wanafunzi wa Yesu ya kwamba awatangulia wapi? Galilaya. Na Petro. Nikajiuliza, baba mwangalizi, Petro ni mwanafunzi au sio mwanafunzi? Ni maisha ya siku tatu aliyoyaishi, yamkini Petro alipoteza kila kitu tena, hana tumaini tena. Nini tunajifunza? Tunapompoteza Roho Mtakatifu hakuna tumaini tena. Petro, mlioangalia ule mkanda wa Yesu wa kuchonga, nafikiri mnamuona anavyokimbia kuhakiki ni kweli kafufuka. Maana siku tatu sijala, niko ndani, sitembei. Yesu baadaye akafufuka. Alipofufuka akaongeza msamiati mgumu tena kwa wanafunzi, akiwepo na Petro tena. Baada ya siku chache kukaa, anaambia ninaondoka. Petro alitaka kufa. Naondoka. Unaondoka tena mzee? Tuliokuwa tunakusaidia mpaka tumekata masikio watu, unatuacha siku tatu zenyewe watu hapa tulikuwa tutoki nje. Alafu hii unasema unaondoka ni ya moja kwa moja. Na usemi utakuja lini? Unasema ninaenda nami nitakuja tena. Asemi ni lini anakuja kutuchukua, anaondoka. Nafikiri kama Petro alikaa kwenye kiti, ilibidi akae chini. Mzee, hebu ongea vizuri tuelewane. Ndio unaondoka. Siku tatu hatujala, hatuongei, tumekaa tunawaza. Tulikuwa tunajifunda mitaani, tunaongea kibabe. Siku tatu imekuwa ya jasho. Leo unaondoka tena? Mzee anambia ninaondoka. Ndiko hapo anasema hivi, lakini nitawaagizia nani? Kuna mtu anaongea naye? Lakini nitawaagizia nani? Maana tayari ameshaona moyoni mwa wanafunzi wake hawana tumaini tena. Nielewa. Sasa tunakokwenda utanielewa kwa nini ujazwe nini? Roho Mtakatifu. Kitendo cha kuambia ninaondoka kilikuwa ni kitendo cha wakati mgumu kwa wanafunzi wake. Ndio maana walipoingia mle ndani, kila aliyepita karibu na nyumba aliyokuwepo, kama walikuwa naomba tulia kwanza wapite. Hivi je, kuiona hiyo unaomba kama hujajazwa Roho Mtakatifu, unaweza kuomba kwa madaido. Oh, haleluya. Asante Yesu. Hapo bado hujabanwa na nguvu ya neno. Lakini nguvu ya Mungu ikishuka, hiyo makeup yako inakuelekea huijui. Au unaongea uongo? Yaani bora uchumba ufutike, ila kwa raha ya Roho Mtakatifu. Acha niongee na Roho Mtakatifu aliye hai. Au naongea uongo? Au ni mimi tu? Mimi nampenda mke wangu, naongeaga ukweli. Lakini kishafika hapo tunafikaga sasa, tunasikia aisee. Siku nyingine ananichekeshaga mke wangu, aambia aisee. Wewe unaweza kafika sehemu kasema upotelee huko huko, naambia, unataka kupotelea huko huko tena? Nini nipate shida tena hapa mjini? Sasa nyie mna taarifa tofauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wengi hamtaki kujazwa nani? Nataka nikupe taarifa sahihi. Wangapi wako tayari wapate taarifa sahihi leo? Wako 20. Yaani kila dakika wanaongezeka, wanaanza kunielewa. Kuna vitu hata ungelikuwa umechumbiwa na mzungu hataki utoe makamasi, ila mzee akishuka huelewi hata kitambaa kiko.
Unajua ukiongea na mchumba wenye wachumba mna mapozi sana. Hello. Hata angekutoa kula chipsi. Kuna watu wako ndani, baba mwangalizi akiwa na mchumba wake kana kwamba pendi soda. Yaani wakikaa, yani ni wajanja tu. Lakini nyumbani kwao anafikaje mpaka anafanya hivi. Lakini wakikaa baba mwangalizi na wachumba, yani anachukua hii soda moja masaa haya. Kwao soda kreti zima anamaliza dakika hizi. Mwambie mwenzako, ambia anayeongea mchungaji ana ukweli. Yaani kwanza tu akitembea na mchumba, bahati kawa nzuri ametoka hapa, amepata wasaa wa kuongozana naye, hata mwondoko unabadilika kama ni kijana. Wakati anaendaga tu kama anataka kuanguka, lakini udoto ili asia akasema unatembeaje wewe? Mzee akishuka anabadilisha taratibu zote. Wameanza kunielewa. Anabadilisha mitazamo yako. Hata nguo mpya uliyovaa leo ambayo ulisema ngoja wakati wa ufunguzi nipige haka, wajaribu kuniangalia nilivyo. Akishuka, huangalii ni jasho, huangalii ni vumbi, huangalii ni chochote. Kuna wakati niwahi kupigwa picha na rafiki zangu hawa, yani nguvu imeshuka. Sasa wakapiga wakarusha mitandaoni. Baadaye mke wangu akasema, "Yes, kulikuwa na uwepo, ngoja tuangalie." Kuangalia hivi, nikamwambia, "Huyu ni nani huyu? Ona alivyoachama mdomo." Akasema, "Huyu mfahamu?" Nikamwambia, "Huyu ni nani huyu kijana huyu?" Sasa hebu angalia nguo. Kuangalia hivi, kumbe ni mimi. Ni mzee ameshuka kwa wakati, na leo anashuka. Hujanielewa bado? Nasema na leo. Na leo sijasikia. Biblia inasema ikiwa Roho yule aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, ataihuisha na mili iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhuisha vilivyo. Moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhuisha aliyokufa na kuwa hai. Kwa kama kuna mambo yalikuwa yamekufa kwenye maisha yako kijana, kwenye kongamano hili yanapata uhai tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naongea na mtu ananielewa? Na ndio maana sasa Baba Askofu Mkuu kilio chake anasema uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu nini? Kuna mtu hajanielewa. Tunamtaka Bwana na nini? Amegundua uhai kwenye nyumba ya ibada umepotea. Na nikakwambia hakuna uamsho bila Roho Mtakatifu. Hayo ni maigizo. Kinacholeta uamsho ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nimesema tunaposema nguvu ni uwezo wa kusogeza kitu kilicho na uzito. Asante bro. Amenielewa yule pale. Nguvu, tunaposema nguvu ni uwezo wa kusogeza kitu kilicho na uzito kwenye maisha yako. Sasa kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho yamkini wewe ungejua ni mawe kwa kuwa ni mazito, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vizito ambavyo unafika sehemu hauoni njia, hauoni majawabu, lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikishaingia ndani yako hakuna kitu kizito tena kinakaa pembeni chenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu mko hapa, kuna vitu mnavitafuta, mnatamani vitokee, kila ukijaribu haviendi, kila ukifanya haviendi. Tumeleta nguvu zaidi ya nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu yenyewe kwenye ulimwengu wa roho itasogeza kitu kilicho na uzito. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie sura unayoiona ina matatizo, ina mapito. Mwambie baada ya somo hili. Kwanza mwambie akupige picha, alafu akupe baada ya somo hili. Afananishe na ulionayo na baada ya kumaliza hili somo. Kwa nini sura iko hivyo? Una vitu vizito, umekosa majibu. Hakuna anayeelewa. Kuna vitu vinatesa moyo wako, umekosa nini?
Sasa tunaleta majibu. Ndio maana Yesu anasema nanyi mtapokea nguvu, akijua hii nguvu ikishaingia ti itabeba na kusogeza vitu vizito. Ilipoingia kwa Petro mkata masikio aka, ilipoingia kwa Petro na
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje.
Ene, labda tuanzie mstari, umeanzia 20, anzia 15.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyoni mwako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Wala ukuniambia nini? Tuseme wote, wala ukuniambia nini? Sijasikia bado. Wala ukuniambia nini? Au iko hapa? Zamani nilikuwa nazoea hapa, baba alikuwa anatuwekea hapa. Wala ukufanyaje? Uniambie nini? Nataka niongee na nyinyi. Niambie nini? Msome kama ilivyo asili ya nguvu zako. Mama wewe, dada usikae. Samahani nimekuita mama, dada.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Ndio.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele zake chache, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Nguvu zake zikafanyaje?
Zikamtoka.
Nisikie mtu akia, nguvu zake zikafanyaje? Endelea mwanangu.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha.
Nitakwenda nje kama nini?
Siku nyingine na kujinyosha.
Nitakwenda nje kama nini?
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hakujua ya kuwa Bwana amefanyaje? Ndiyo.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza. Wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Amen. Dhara la kwanza, unapompoteza Roho Mtakatifu unatobolewa macho. 21. Ule mstari wa 21. Unang'olewa au unatobolewa macho. Ni hatari kubwa kwa Mkristo, ni hatari kubwa kwa kijana ulioko mahali hapa. Ukimpoteza Roho Mtakatifu, dhara la kwanza unatobolewa macho. Samson aliyekuwa mnadhiri wa Bwana toka tumboni mwake mwa mama yake, mtu aliyewatesa Wafilisti, maisha yake alitabiliwa, alizaliwa akiwa ametabiliwa, na nia ya Mungu ilikuwa Samsoni ni kuliokoa taifa lake. Lakini Samsoni yule ambaye alikuwa amewekwa na Mungu aokoe taifa anageuka leo na kuharibu. Samsoni ambaye taifa lilikuwa inamsubiria ili alete ukombozi kwa taifa la Israeli akapoteza asili ya nguvu yake. Walipomkamata, maandiko yanasema wakamtoboa macho. Kwa nini wanatoboa macho? Raha ya mtu hata kama ni maskini aone. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama kijana yuko hapa anataka kuoa hana macho, Tunaweza tukampa hata bibi na akalizika, kwa sababu macho pia yanahusu kuona unataka unachokipenda. Jamani, tuko pamoja? Kama yuko binti hapo anataka kuolewa, huna macho, tutakupa babu. Na huwezi kuuliza kwa nini, kwa sababu huna macho. Jamani, tunaongea vitu vya ukweli.
Kwa jambo la kwanza ambalo analifanya shetani kwa Mkristo aliyeokoka, ili aweze kumvuruga, ili asifikie anachokitaka kwenye ulimwengu wa roho,
ni kushughulika na macho.
Vijana wengi leo mmepoteza kila ambacho Mungu aliweka ndani yenu
kwa sababu mmetobolewa macho ya kiroho.
Wokovu bila nguvu ya Roho Mtakatifu
hutoboi.
Na Roho Mtakatifu kwa kanisa
ndio macho.
Roho Mtakatifu kwa kijana
ndio macho.
Bila nguvu ya Roho Mtakatifu
macho yametobolewa. Nguvu akimwambia Samsoni, watu wanakujia na kata pa. Leo ametobolewa macho, hana nguvu tena.
Kwa watu wengi wapo kanisani leo
wanatoa sadaka, wanatoa mafungu ya 10, lakini hawana macho. Kwenye semina hii, kwenye kongamano hili, ni maombi yangu kijana arudi akiwa na macho katika jina la Yesu aliye hai. Mnaitika amina, mnanizomea? Ndio mnaitikaga hivyo. Narudia tena,
ni maombi yangu kijana leo kwenye hii semina, kwenye hii kongamano, kama ulikuja mambo yaendi, urudi ukiwa na macho ya kiroho katika jina la Yesu aliye hai. Hatuwezi kuwa na kanisa kama hatujawekeza kwa vijana, na hatuwezi kuwa na kanisa kama vijana. Lakini mchana wa leo Bwana amenituma urejeshewe macho ya kiroho ili uweze kuona, ujue Mungu ana kusudi gani. Samsoni alipopoteza macho,
anaendeshwa vile wanavyotaka. Ndio kinachotokea kwa vijana wa leo. Ndio maana kila mtindo na utaka hata ambao ukuhusu. Kila mchumba umeuchumbia huyu, yani akipita mwingine unachanganyikiwa. Wana maneno vijana, baba mchungaji acha kabisa. Wana maneno labda sijui huko kwetu. Nasikia vijana, I say, oh, huyo mwenye kozi weke. Unajua kozi weke? Nitakufundisha leo. Kozi weke ni makalio. Siku moja nikamwambia kanisani, nyinyi mnapambana na makalio makubwa madogo. Labda mimi ya kwangu si madogo. Haya, nawapa mfano. Nimekaa hapa, nimeazima ya nani? Tunadaiana hapa. We hapo umeazima ya mtu. Ya nini uanze kwenda kutafuta kwa Wachina uyaongezee yawe makubwa? Hapo ulipokaa hujakaa. Hujawa comfortable. Kuna mtu hajanielewa bado.
Kwa nini tunapambana na haya yote? Watu wanapambana ili wawe, anataka awe hivi, ni kwa sababu
macho ya kiroho. Asante baba askofu, baba mwangalizi ameanza kunielewa. Macho ya nini? Mkurugenzi, vijana wako wakipoteza macho ya kiroho wataziniana mpaka shetani anasema haya kazi nimeifanya.
Ya kiroho
hakuna kanisa. Vitabaki ngumi tu. Huyu kachumbiwa na huyu, yule wa kwangu, yule wa kwangu, yule wa kwangu. Kwenye kwaya ni ngumi, kwenye praise ni ngumi. Kosa tu umeimba, umeongea na mwalimu na naye anamtaka. Nisikilize, hatuolewi kwa sababu ya talent ya mtu. Tunaolewa au kuoa kwa sababu ni agizo la Bwana. Kuna mtu hajanielewa bado? Kuna mtu anaongea na ananielewa? Hatuolewi kwa sababu umechonga nyusi, kwa sababu zina mwisho wake. Mimi mwenyewe hapa sitaki kuzeka, lakini nashangaa nazeka. Yaani napambana kweli. Nyote ni wazekaji wa kesho nyinyi. Napambana acha kabisa kutokuzeka. Na dawa ikipatikana ya kutokuzeka, watu hawataki kuzeka. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Ukitobolewa macho, naongea na Wakristo wa kanisa hili, na waongea na vijana ambao wanataka kwenda mbali. Hakuna kijana aliyeenda mbali kwenye makanisa ya Kipentekoste bila nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kuna mtu hajanielewa bado?
Hakuna binti aliyewahi kutetemesha au watu kumshangaa au watu kumwadimaya kwa namna alivyo kama
hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Nawaambiaga kila siku, kuna mtu mmoja ametokea Mbeya kwenu anaitwa Boaz Duncan. Nani anamfahamu? Katika watu wasio na sauti ni Boaz Duncan. Asante, yule pale amenielewa. Nakueleza ukweli, nataka niwaambie nini alichonacho Boaz Duncan. Kuna vijana baba wakiimba mpaka nasema nafikiri Mungu aliwekeza kinanda ndani. Shuka, shuka. Unashuka ringi. Lakini upako, nguvu ya Mungu aje jamaa sasa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Jamani wapendwa, unasikia watu tuti wanaangukiana wenyewe. Titi. Kwa nini? Upako umembeba. Kuna mtu hajanielewa bado. Kuna kitu nyuma kimembeba.
Na hicho kitu nataka kikubebe katika jina la Yesu aliye hai.
Na mimi nakaga naambia wewe bwana mdogo, kuna watu wana sauti nzuri ya kiimba, unasema huyu jamaa anaimba, angalia anavyovifanya sasa, hakuna impact yoyote. Hivi naongea na mtu ananielewa?
Kwa ukimpoteza Roho Mtakatifu
wanakimbilia nini?
Na mtu yoyote aliyetobolewa macho
haogopi kutenda dhambi, haogopi kabisa, kwa sababu hana macho.
Haogopi kusema uongo kwa sababu hana macho. Haogopi kufanya chochote ambacho Mungu hakipendi kwa sababu hana macho. Lakini tumekuja kwenye hii semina, kwenye hili kongamano, ni maombi yangu na moyo wangu unaniambia kuna mtu Mungu anamtafuta hapa. Na kama sio wewe ni huyo jirani yako. Na kama sio jirani yako bado basi bado hajafika. Akifika ndiye Mungu aliyenituma. Ni maombi yangu vijana, turejeshewe macho ya kiroho, turejeshewe macho ya kiroho, turejeshewe macho ya kiroho, turejeshewe macho ya kiroho. Yesu aliye hai, turejeshewe, rejeshewa kwa jina la Yesu aliye hai, rejeshewa macho ya kiroho ili Yesu akutendee. Yuko wapi ananielewa? Sema amina kama ananielewa. Rejeshewa macho ya kiroho. Wachungaji wangu,
turejeshe wote wa uamsho. Tumepoteza macho, hakuna. Ndio nani definition rahisi kwamba tulikuwa na macho ya nini? Tulikuwa na nguvu ya nini? Sasa ndio maana tuko kwenye miaka 10 na ngapi ya moto wa nini? Nilifikiri hii dhana pengine ingeenda Luteri, wenyewe walipoteza zamani, lakini wenzetu wamejitafuta. Asante, yaani tuongeage tu, wamejitafuta na nimewahudumia, wamejitafuta. Wale jamaa ni dakika 10 tu wamepotea. Sisi sasa kwa sababu ni kitu tumezaliwa humu, tumekuwa humu ndani, tumekuwa nini, hata pia hata upokeaji ni wa kistaarabu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa nini tumezoelea? Lazima uje wakati wa kuburudishwa. Hivyo ni amina au ni mee?
Nataka wakati wa kuburudishwa kwenye hili kongamano. Hatuwezi kutoa pesa, hatuwezi kutumia muda wetu na kutumia pesa zetu, alafu ndani ya siku tatu turudi kama tulivyokuwa. Ninakataa katika jina la Yesu aliye hai. Lazima badiliko litokee, lazima jambo fulani litokee, lazima badiliko litokee. Ananielewa semi amina. Lazima macho ya kiroho yarejee ndani yetu.
Nilikuwa Katavi, nilikuwa nimetumwa na askofu mkuu kumwakilisha kwa miaka 85, nikahudumu. Tuko na maua mazuri wake. Tukiwa pale tulikuwa na mkuu, mwenyekiti wa mkoa wa CCM na watu wengine wengi walikuwa pa mkoa wa na nini wamealikwa pale. Ilipofika wakati wa kuhudumu, watu zaidi ya 4,000 5,000 wako uwanjani. Jamani, Roho Mtakatifu yupo. Ni watu tu tumekuwa wabishi naye. Kama nafikiri anaongea, wewe ingia kwenye YouTube yangu utaona. Niliona kumbe watu wanatamani kurejeshewa macho ya kiroho. Niliona wanaume wanalala na suti zao chini wanalia. Nguvu ya Mungu imeshuka. Muona mama maua anashuka. Yaani kila mtu mtafutano. Sasa huyu jamaa alikuwa kuwa mkuu wa mkoa nani, mkoa wa Arusha nini na nini.
Wakati nguvu ya Mungu imeshuka, yeye alifikiri ya kwamba watu wanajifanyia fanyia tu. Akamgeukia aliyekuwa naye hapa mlinzi wake, akamwambia hivi, nataka na mimi niende pale. Yule mlinzi naye akamkosesha baba wa watu, akasema tena wewe ukienda pale dakika moja tu na mapepo utaanguka. Yaani kaa hapa hapo wewe ni mwalikwa. Jitahidi. Anasema alikuwa anatuambia hivi, kiti kikawa. Sasa walipompa kuongea akasema nimeona nguvu ya Roho Mtakatifu na ni Muislamu ipo. Nilikuwa mpaka akamwambia hivi, nataka huo mkanda wa huyo aliyekuwa anahubiri nikaangalie nyumbani, wapeleke nyumbani. Akasema nguvu ya Roho Mtakatifu ipo, na mimi hata kama huyo anikataza namwambia sasa, ila nimepokea leo kwa sababu haijawahi kutokea hivi. Sasa hao watu ni watu ambao hawajawepo kanisani. Tulioko kanisani tumempoteza, lazima tumrejeshe kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima rejee ili Mungu. Haleluya, apewe sifa Yesu. Roho Mtakatifu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Vijana macho ya kiroho hayapo, yamekwisha. Mtu mwenye macho ya kiroho haogopi. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7 tuna habari ya mtu anaitwa Stefano. Utasoma yote, lakini nataka nikupe historia ya Stefano. Matendo ya Mitume hiyo sura ya 7, sura yote, mwamba mwenye macho ya kiroho. Walipomkamata, nimekwambia hivi, mtu mwenye macho ya kiroho haogopi, maana ana mtazamo tofauti na wengine. Mpiga. Oh my God. Nampenda Stefano. Nikimwona Yesu, nataka nimuone Stefano. Mwamba yule ameanza kueleza habari za Yesu alivyoanza kutokea mpaka tunamuona Yesu. Anaanza kuambia wale watu hotuba fupi lakini yenye nguvu. Moja kati ya hotuba ya watu waliowahi kuongea hotuba ni Stefano. Alianza kuongea habari ya Tera babake na Ibrahimu. Akamweleza Tera alivyoanza na Mungu, lakini afika sehemu ya faraja akajisahau. Akaja juu ya Ibrahimu. Akaongea habari ya Ibrahimu. Akaongea habari ya Ibrahimu. Akasema baba yetu Ibrahimu tena akazaa watoto. Alipomzaa mtoto akamchukua yule aliyekuwa mtoto wa ahadi. Si mnafahamu? Kuna mwingine anakuwa mtoto wa ahadi, Hajiri, si mnafahamu hilo? Akaja kwa mtoto wa ahadi anaitwa Isaka. Akaongea juu ya Isaka, akaongea juu ya Isaka, akaluka, akasema Isaka alizaa watoto. Alikuwepo Yakobo na akawapo Esau. Akaongea juu ya Esau, akaongea juu ya Yakobo, akaongea juu ya Yakobo. Ameenda, ameenda, ameenda. Akasema Yakobo na alizaa watoto wakawa kabila 12 zile. Akamchukua mmoja anaitwa Stefano. Nilipokuwa nikifuatilia ile hotuba baba, yani you feel it. Akaieleza ile habari ya Yusufu, akaeleza habari ya Yusufu, akaenda mbali akamkuta Rahabu, mpaka anakuja kutokea Yesu. Akawageukia akawaambia, enyi watu wenye shingo gumu, yule Yesu mliyemkataa, aliyezaliwa kwa namna ya ajabu, wala kuzaliwa mbegu yake haikukutana na mwanadamu yeyote, alizaliwa na Bikira Mariam, na alipozaliwa akakua, akaongea habari za Mungu na ufalme wa Mungu. Ninyi mkamkataa, mkampiga, mkamuua na mkamzika, lakini siku ya tatu akafufuka. Akaanza kuongea juu ya Yesu alivyo. Maandiko yanasema akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, anasema mlipomzika akafufuka siku ya tatu. Na alipofufuka akawaambia, na hivi ninavyoongea ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Oh my God. Akasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati anaongea, maandiko anasema wakamlukia wote kwa nia moja. Mwamba aliye na macho ya kiroho haogopi. Mwambie mwenzako, kama macho ya kiroho yakipotea, wewe una hofu. Kumsisitiza, mwambie ukitaka hofu iondoke, rejesha macho ya kiroho. Kuna mtu anaongea na ananielewa? Stefano hakuogopa kwa sababu alikuwa na macho ya nini? Maandiko nasema wakabeba wote kwa nia moja, mwenye mawe, mwenye upanga, wenye fimbo, wakamlukia, wakambeba, wakamtoa nje la lango. I like this story. I like it. Naipenda mno historia hii. Wakati wanampiga mawe, mwamba anasema ninamuona Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa kule peke yake.
Naongelea juu ya mtu mwenye nini? Mwenye macho ya nini? Wanampiga mawe, anasema namuona Bwana amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Oh my God. Mtu mwenye macho ya kiroho haogopi. Wakati wanapiga mwili wao wanasema wanautesa, yeye anaona uzuri wa Mungu. Wenyewe wanafikiri yupo, kumbe mwenzao ameshahama tayari. Wanapiga dudu tu hapo. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Stefano anapigwa, lakini yeye haoni kupigwa, anamuona nani? Amekaa wapi? Mkono wa kuume wa nani? Ndiyo maisha ya kijana aliyokoka. Haujanielewa? Ndiyo maisha ya kijana aliyokoka. Ninashangaa leo binti ati umeachwa na mchumba, unasema na kanisani siendi, umetobolewa macho. Ati kijana umeachwa na huyo dada, unasema nahama kanisa. There is something wrong somewhere. Mtu mwenye macho ya kiroho anasema kama dada Jenny ameniacha, bado Mungu ana mpango na mimi. Kama kaka John ameniacha, ana mpango na mimi. Huyu hakuwa mwenyewe na mgoja ambaye ndiyo type ya kwangu, kwa sababu ndani yako na kitu cha ziada. Ni maombi yangu katika jina la Yesu aliye hai, Bwana kurejeshe macho ya kiroho mchana wa leo, na kisha kurejeshea, hautaogopa tena, utaiona neema ya Kristo ikiwa ndani yako. Hivi hiyo ni amina? Oh my God. Tusipoangalia hawa wachungaji wenu wanazeka, hatuna wachungaji tena. Kwa sababu watakaokuja ni wasanii. Hawajielewi. Mimi nimesema nitenganisheni katika vyote, lakini sio nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi ni kulala kwangu, ni kuamka kwangu. Nikiamka namwambia tu shikamoo Roho Mtakatifu, na kutaka tena zaidi ya jana. Usitembee na Roho Mtakatifu wa jana. Usitembee na Roho Mtakatifu wa juzi. Mwambie kila siku nifanye mpya, maana nataka kuona tena, nataka kuona mbali tena. Mwenye aliye na macho anafikiri mbali, ana mtazamo tofauti na wengine, anaona tofauti ya wanavyoona. Wakati hawa wanaompiga Stefano wanamuona Stefano, lakini mtu mwenye macho ya kiroho anamuona Bwana amekata mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unaona tofauti huo? Wao wanamuona Stefano, Stefano anamuona Bwana. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Hawa wanaompiga wanamuona nani? Lakini kumbe mwamba ameshahama, anamuona Bwana. Ni maombi yangu kwako, umuone Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Naongea na mtu ananielewa? Umuone Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Niko hapo. Kwa unaimba wimbo Bwana huu pa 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 sehemu yangu rafiki yangu, pikipiki na pepea. Ukienda vibaya kwa kuwa wewe ndio bodi, tunakukuta paradiso. Mungu huyo huyo anabadilisha tena. Yamkini sasa wengine wako hapo. Wimbo wa tatu unaitwa Liko Lango Moja Wazi. Ndio hapo sasa una gari, unamwambia baba mchungaji Matondo, naomba lift. Yuko hapa, alikuwa anaongea na mtu asikie tu. Pipi pipi. Anaomba nani lift, unaziacha ushamba, liko lango moja nimeshafungua. Kaingia umo hiyo lango yuko hapo. Kwa wengine unakaa hapo. Kumwambia mwenzako kuna nyimbo za aina ngapi? Ya kwanza ila damu ya nani? Ya pili maana ukienda vibaya umeondoka. Ya tatu kwa utajua mwenyewe uko kwenye wimbo gani. Na anayebadilisha katika hizi nyimbo ni Roho Mtakatifu. Anaabudu kwa mchungaji alikuwa maarufu sana, sasa hizi ni mzee anaitwa Nathan Sasali. Nikakata gari moja inaitwa Shabibi, sijui kama Shabibi bado zipo, ila sio kama zamani. Shabibi alikuwa na Shabibi kweli. Alikuwepo mama mmoja wa Kichaga anaendesha gari la Shabibi linatoka Dar kuja Dodoma. Kila mmoja alikuwa anatamani apande ile gari. Na mimi mtoto wa Kinyakyusa nilikuwa mshamba, sijawahi kumuona mwanamke anaendesha mabasi. Kwa nikakata mapema wiki tatu kabla. Alafu nikakaa nyuma ya driver nimuone yule mama akiwa anapangua. Ilipofika siku nilienda nikakaa, nikamwambia tu Bwana, naanza safari Dodoma, uwe pamoja nami. Gari likatoka Pale ya Ubungo, wakati iko kule likaingia, tukaanza kupepea kuitafuta Morogoro. Alipita gari zote, yani kama zimesimama. Yule mama alikuwa anaendesha gari, unasikia tu pi pi pi, anaomba site. Yani wakicheki tu ni mama, unashangaa watu wanaenda kwenye site afu mama huyo, alafu tulio kwenye gari tunashangilia, bana gari linakwenda, unasikia raha. Mtumishi wa Bwana arudi Dodoma chuoni. Tukafika Msamvu, akaingia mle ndani, wenye kuchimba nini wanajua wenyewe nini na nini. Tukamaliza, tukaingia pepepe, tukaingia, ikatoka. Tunaitafuta alipofia Waziri Mkuu Sokoine. Wakati tumefika lile eneo, nikasikia kwenye pua yangu damu kabisa zinanuka, na niko vizuri, cha kutumaini sina ila damu ya Yesu ninayo. Nikasikia rohoni kwangu, omba. Hasa naanza kuangalia hivi, mnaanza kuomba na nzeje humu ndani. Unajua tena heshima. Ndio maana nikamwambia kama huna Roho Mtakatifu tuna heshima kweli. Naambia Roho Mtakatifu vipi? Nikasikia moyoni omba, hamna. Ghafla nikajikuta tu nimepigwa kama kitu kizito. Pa! Haraka, rarara. Rarara. Watu wakasema wameanza warokole. Niliposikia na nini nikaona lakini ujinga huu. Hivi hapa kuna nini? Nikatuliza kimya. Gari linaenda. Ghafla nikasema likarakato tararara rarara. Wakacheka nani yote, yani mle ndani kwenye ile gari kila mtu sasa na mimi najisikia vibaya kuchekwa, ni mtu mzima alafu ni mchungaji na sijielewi hii kitu gani hii, najizuia kile, nashika hivi. Unashindwa rikararara. Kulikuwa na binti yuko siti ya nyuma, ni Mkristo wa EAGT kwa askofu mkuu yule wa Dodoma, nani Mwakipesile. Kabinti kadogo, sio kwa wapi bwana. Niliponena internet kakamata pap, nikasikia tararara, nikamwambia okay, tuko wengi hii sasa tunaweza tukaendelea na shughuli hapa sasa. Wakageuka tena wanacheka. Unaona hawa wana mapepo. Nikaona yule binti, napenda binti wanaojielewa, kana nena kwa mpaka kanashikilia gari. Nikacheki hivi, nikaona hii inalipa hii, na mimi nikaliunga tena rikaraba kayandaraba. Wanacheka wanagonga, hawa ni wehu. Tunawaambia walokole ni wehu. Yule binti ameshapoteza, yupo kwenye dunia hii, na mimi nikajikuta nimeshapoteza. Tunanena, nimeshikilia kiti, watu wanacheka. Hazikupita dakika 5. Dakika ngapi? Hazikupita dakika 5. Tairi la mbele la upande wa kushoto kama bomu zito la Al-Shabaab, ngoma ikakimbilia porini. Ilipoenda kukita ti, sijui nani alitunyamazisha wote, tukanyamaza. Humo ndani wenye kusema Yesu na Maria mnawafahamu, mwenye kusema mtume, waliita mitume wote na Yesu na Maria wote. Sisi ilipokita tuta no watu Yesu Yesu Yesu. Ukiwa rohoni, wakati wenzako wana nguvu ya Mungu, unawaona ya kwamba ni shamba. Ni bora tuitwe washamba, lakini ndani yetu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ya kipekee sana. Ilipokita ile gari, walianza kukanyagana nani atangulie kutoka. Kumbe Mungu anasema kesi imekwisha. Kesi ilikuwa hiyo ya ajali ilikuwa inatuua. Wakakanyagana, wanatoka wafika hapo nje, wengine wamefungua mlango, wanasemaje? Walokole wametuponya, tulikuwa tunakufa. Mimi kimya na yule binti, maana nimeona nguo yake. Baadaye nikamsubiri, wote wamekanyagana wametoka, tukatoka, nikafika nikashikana naye mkono. Njoo bro, nionyeshe kilichotokea. Tuliposhikana mkono namna hiyo na yule binti, tumeshikana baba, kumbe kuna walokole bwana, kuna Wakristo na walokoloko. Nikashangaa wanakuja hapa, pangua hapa sasa, tushikane, anapangua tukawa watatu, ingia tena wewe, tukawa wanne, baadaye tukawa zaidi ya watu 20, wote wanakuja kushukuru Mungu pamoja. Moyoni mimi nikasikia vibaya, wakati tunaomba walikuwa wanatucheka.
Kumbe kuna walokole wako humu ndani hawana macho, wenye macho ni wawili tu. Mungu anataka ukasaidie kanisa unakotoka.
Wakati wamelala wewe ukaamke. Mungu alimweka huyu mtu anaitwa Samson. Wakati taifa la Israeli inapigwa, Mungu anamuinua mtu mmoja. Yamkini kuna binti unainuliwa hapa, yamkini kuna kijana unainuliwa hapa, ili unaporudi mahali ambako naabudu ukawe chachu kwa ajili ya kanisa. Macho ya kiroho yakirudi, kanisa lako litasababishwa kusimama kwa sababu yako wewe. Ni maombi yangu Mungu aachilie kwako katika jina la Yesu aliye hai ile neema ya
Kwamba nilikasirika, nikaenda kwenye mti nikakaa, nikamwita yule binti nikamwambia, tukiingia zamu yao utaimbisha, nitahubiri na nisikie mtu atakayesema. Likatengenezwa ile gari haraka haraka, wakamaliza, tukaenda barabarani, tukasikia tu pepe likapanda. Ilipopanda ile gari, nikamwambia subiri kwanza tuone kama linaenda. Likaenda kama dakika 5. Nikainuka tu hivi nikamtazama, akainuka yule binti. Kuna mabinti wanajielewa, kuna mabinti wanajitambua. Akaanza kuimba wimbo wa sifa, akaimba. Wakati anaimba nikamwambia naomba tupige makofi tuimbe. Kwani kuna mtu alikataa? Bandiko waliimba Yesu ni Bwana. Na nafikiri wengine si kwamba walikuwa wamekamatwa sana na Yesu, lakini walikuwa wanajiuliza hivi, kama huyu jamaa amezuia kufa, hatujafa, huyu jamaa tusipoimba anaweza kaleta kifo huyu. Kwa tufanyeje? Tuliunge vyovyote sasa, huyu tu twende naye. Nisikilize, kuna mtu mmoja hapo unasubiriwa kanisani. Naongea na mtu, naongea naye ananielewa. Kuna mtu mmoja wewe unasubiriwa kule kanisani ulikotoka. Akaimba yule binti, akaimba, akaimba, tukaimba, tukamaliza, nikasimama. Nikamwambia driver, angalia mbele, niachie tu mimi watu wa huku. Yale magari kuwepo, kile unashikilia libomba lile. Nikasimama pale. Kila nikihubiri Yesu ni Bwana, sikia hubiri, nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Nilipomaliza, wangapi wanamtaka Yesu? Kwani kuna mtu alikataa? Lakini moyoni nikasikia hivi, hawa si kwamba wanamtaka, kuna wengine wanasema huyu jamaa tusipokubali atatuua. Kama amezuia, nisikilize, una kitu cha tofauti ndani. Hivi naongea na mtu ananielewa? Ila tu hujajitambua. Nilipomaliza, aliyeinuka ni Muislamu, akasema, Sheikh, umetuokoa Sheikh. Hakuna ibada isiyo na swadaka. Na nilikuwa nimepigika, hali ni mbaya. Niliposikia sadaka nikasema 18. Nikaanza kuomba Mungu watokea watu watoe hela. Alikusanya na kitu chake kila akakitoa, ni chombo cha sadaka, anatembea kiti baada ya kiti. Mpendwa, nilipata sadaka, yule jamaa akanipa. Nikafanya kama vile sizitaki, nilifanya tu ishati akazimwaga hapo. Nikasema ngoja niombe. Nilipoomba nikaziweka mfukoni, nikatulia kimya na usingizi, nasema Mungu umeniona. Nilikuwa nimepigika mzee, sasa hajanipa hata 100. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu tukimuelewa tunatoka. Yuko mtu anaongea naye? Tunatoka. Lakini ukitobolewa macho, kwisha habari zako. Na mimi nataka leo macho yarejee. Sijakuelewa, nasema macho ya kiroho yarejee. Nimefika na waonaga mabinti wanangu, nisikilizeni. Yesu ni zaidi ya mchumba wako, ni zaidi ya baba yako mzazi. Yaani hii watoto wangu, yaani nakwambia hivi, si wakatazi, wakipaka na hivi, wakipaka na hivi, yaani utakuta kwamba hawataki pressure. Oh, hallelujah. Oh, asante Yesu. Alafu akiwa na nywele ndefu utasikia tu hivyo mzungu wewe unatoka tu hapo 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 forest mpya hapo. Wewe ni mzungu wewe? Wewe si Mnyakyusa tu wewe. Yaani wanajifanya ni wazungu. Oh, hallelujah. Nguvu ya Mungu imeshuka. Watu wanajitafuta. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Yeah, yeah, yeah. Oh, I give you honor. Oh, ha, ha, hallelujah. Ha, hallelujah. Ha, ha. Mna vituko. Oh, yeah, yeah, oh, hallelujah. Ha, ha. Sikia mwanangu,
Nguvu ya Mungu inaposhuka imetukuta tumependeza, ndio. Tumevaa vizuri, ndio. Inaposhuka ile nguvu ya Mungu, kila mmoja anasema kama si wewe ningelikuwa wapi? Unaona watu wanajitafuta na ile nguvu ya Bwana inashuka kubwa. Hauwezi ukakumbuka makeup ulionayo. Hiyo penseli naitaga penseli wanafanya vinaitwa nini vile vile nini vile vinafanya hivi? Huo uwanja ni shilingi ngapi? 200. Nauliza, tunataka nikupe uthamani. Hii shilingi ngapi? 500. Hii kwanza nitaka kunikosesha pesa mke wangu siku moja kwenye dressing table. Nimepigiwa simu ya pesa, wanasema nakili namba. Nikalichukua hilo. Mimi nikajua ushamba wa Kinyakyusa, nikajua ni nani. Haya, sema kufanya hivi tu mara moja imeisha. Nikajua penseli. Kumbe wanja, mnaita mimi nataka masizi. Kumbe wanja. Nikamwambia mke wangu, umewekaje masizi hapa? Mimi unataka kunipotezea hela. Akasema kuna penseli gani? Hii hapa. Akacheka za Mnyakyusa, kuaga na nani wewe? Hii sio penseli. Hii ndio wanja tunapakaga hapa. Nikamwambia yani unataka kunipotezea hela za kutosha. Ya 500, ya 200. Roho Mtakatifu ni zaidi ya 200. Anaposhuka ni zaidi ya fedha iliyoko mfukoni. Anaposhuka tunamwambia bila wewe hatuwezi, tunapomoka chini. Tunamwambia Bwana wewe inuliwe juu, wewe uwe juu tu. Elimu zetu tunaweka pembeni, mali yetu tunaweka pembeni. Iko raha juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, iko raha juu ya kunena kwa lugha, iko raha juu ya pneumatology, iko raha juu ya ruach koroji, iko raha ndani ya Roho Mtakatifu. Hawezi kufananisha na wanja, hawezi kufananisha na makeup ulionayo. Unamwambia Bwana, bila wewe, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Ni maombi yangu kwa ajili ya binti moja leo, ni maombi yangu kwa ajili ya kijana mmoja leo anayesema namtaka Bwana na nguvu zake. Urejeshewe macho ya kiroho, urejeshewe macho ya kiroho. Sijui kama unanielewa. Nasema rejeshewa macho ya kiroho, rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa macho ya kiroho, rejeshewa.
Uganda kule Geita nimeenda kuhudumu, nikahubiri nguvu ya Roho Mtakatifu. Alikuwa amependeza yule binti, kumbe amekuja Tanzania na miaka 4 au 5. Anasema nimeingia kanisani na nimetoka kama nilivyo. Ninaingia kanisani na makeup yangu na natoka na makeup yangu. Lakini nilipomfundisha kuongelea juu ya Roho Mtakatifu, nilipomuelewa, ananiambia mchungaji, nimekutana na Mungu, rafiki wa karibu. Akaja gesi nilikuwa nimefikia. Akafika pale tulikuwa na mke wangu, hatumfahamu. Anasema nilikuwepo kanisani, nimeuliza mmefikia wapi, wameniambia uko hapa. Nimekuja kumshukuru Mungu wangu. Nina miaka 5 niko Tanzania. Ninaingia na makeup yangu, ninatoka na makeup yangu. Lakini leo mchungaji, nimekutana na rafiki niliyekuwa nimempoteza muda mrefu. Nimekuja kutoa shukrani. Akanipa shilingi 50,000. Akasema nimeleta sadaka kwa sababu nilitamani kurejea mahali nilipokuwa ili nipatane na rafiki yangu. Kuna watu mko hapa, yani ujae roho usijae roho, wewe ni kawaida. Yani uingie, yani ukutane na Mungu usikutane na Mungu ni kawaida. Lakini kwenye kongamano hili mwambie Bwana, nimedhamiria sitaondoka kama nilivyoingia. Nataka nirudi nikiwa mtu mwingine ambaye sio wa kawaida. Nami nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, umwambie Roho Mtakatifu ya kwamba nakutamani wewe, nakutaka wewe. Nami nasema utakapomtaka atarejesha kile kilichopotea, atarejesha macho ya kiroho, atakurejesha ulichokipoteza. I wish ningelikuwa Tabora, kijana mmoja angenielewa. Rejeshewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema urejeshewe katika jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu tumevipoteza. Najua nimekutenda dhambi. Ile Zaburi ya 51 anasema nimekutenda dhambi na najua madhara
ya wewe ukiniondolea Roho Mtakatifu.
Anasema Bwana, ni kweli nimekutenda dhambi, lakini nimerudi kwako,
nirejeshe,
Nirejeshe. Anasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Daudi anatambua akiondolewa Roho Mtakatifu hatoboi, haendi kokote. Anasema ni kweli nimetenda. Anatubu Daudi ile 51. Anatubu, anasema kwanza nimegundua hata mimba ya mama yangu nilitungiwa nje, yamkini kuna roho tu inanifuatilia, lakini nimejitambua. Anasema usiniondolee Roho Mtakatifu. Anasema nijaze Roho wako Mtakatifu, nijaze, unijaze tena. Wako wapi vijana leo ambao wanaweza kusema maneno hayo? Wakamwambia Bwana nijaze tena, wakamwambia Roho Mtakatifu nakuhitaji tena, nakuhitaji zaidi ya jana. Usitembelee upako wa jana mwanangu, kuna vitu umevipoteza, hata moyoni mwako nasikia unasema sijawa vizuri, kuna miezi kadhaa siko vizuri, kuna miaka kadhaa siko vizuri, unasema nirejeshe. Daudi anasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee, maana najua madhara ya kuondolekewa na Roho Mtakatifu. Yako madhara makubwa ukiondokewa na Roho Mtakatifu. Ninatamani asubuhi ya leo binti mmoja, kijana mmoja aseme nirejeshe. Natamani anasema nirejeshe, nimegundua kuna sehemu hapajakaa vizuri. Maisha ya wanangu bila Roho Mtakatifu hatutoboi, walai hatutoki, hatutoboi kabisa. Na ndio maana kuna radha tumeipoteza, tumeipoteza, tumeipoteza. Lakini Bwana amesema na mimi ya kwamba kuna vitu vinarejea, kuna vitu vinarejea, kuna vitu vinarejea, kuna vitu vinarejea. Vinarejea. Nasema vinarejea, vinarejea. Natamani kuona yule kijana wa kiume anasema nimejitafuta, nimejitafuta. Nilikuwa namshangaa Daudi anavyosema, ameongea, ameandika. Niliposoma nikaanza nalia, nasema Mungu, kuna watu wanajitambua, wamejitafuta. Ameenda amefukunyua huko dhambi alizofanya, akasema naona kama stahili, nimefanya dhambi mbaya, lakini nimegundua nafasi ya Roho Mtakatifu, nirejeshe, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, nataka nirejee kwako. Ni rahisi kuimba na kusema nijaze nafsi yangu ya kutamani, kuimba na radhi kawa nzuri, lakini usiwe serious. Kuna watu wamefika sehemu wanatafuta Mungu, wanatafuta Mungu, hawataki vingine, wanatafuta Roho Mtakatifu. Cha ajabu, kwenye nyumba ya ibada ambako tunamjua Roho Mtakatifu, tumempa nafasi ndogo, tumempa nafasi ndogo. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa kwa Bishop, askofu mkuu. Alikuja baba mmoja ni Mwarabu, wala hajaokoka. Aliniona tu tukiona nahubiri, kumbe kwa nafanya massage pale nani Mzumbe. Akaja baada ya kuhubiri akaokoka naye. Akaja, hajawahi kuwepo kanisani. Nikahubiri habari ya Roho Mtakatifu. Wakati nimehubiri yule baba, kwa sababu alikuwa na tamanio, ninahubiri machozi yanamtoka. Baadaye akajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakambebea, akamwambia mpelekeni kwenye chumba ili aende akaongee na Bwana. Lakini leo tunao vijana mko ndani ambao mmezaliwa humu, mmekulia humu, hamuoni tofauti ya kutokujazwa na kujazwa. Ni maombi yangu leo, mwambie Roho Mtakatifu, sitoki mahali hapa bila kujazwa, sitoki mahali hapa bila kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, sitoki mahali hapa. Natamani mwambie Roho Mtakatifu, niko tayari, niko tayari, nijaze kwa upya tena. Natamani macho ya kiroho nijaze kwa upya tena. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwa yeyote uliye tayari, huyo atakujaza. Na baba mwangalizi, nataka nikwambie hivi, mimi nimetoka kwenye yale mambo ya kuhubiri juu ya Roho Mtakatifu, alafu nikwambia sema Yesu, Yesu, Yesu. Hiyo biashara nimetoka, niko mbali, hata kanisani kokote kwa kwenda. Unajua kwa nini tunasema Yesu Yesu? Ni kwa sababu bado hujatuelewa.
Kuna watu hapa nahubiri, naona kuna binti analia, anatoa machozi, anatamani. Shauku ndio ambayo inakufanya kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tumesababisha saizi ukiwa na rafiki ambaye hajajazwa na wewe unakuwa hivyo hivyo. Lakini leo sema hivi, ni bora marafiki wanikimbie, lakini nibaki na Roho Mtakatifu ili nitembee na nguvu ya Bwana. Haya mambo ya kwamba nimeshaenda mbali, mimi simbagi nyimbo eti, na kama nasubiria kwamba nikwambie tuabudu, ni wewe unavyojitafuta. Au kama Roho atasema niimbe, lakini nataka nikwambie hivi, sijaenda mahali nikahubiri eti mpaka nikuimbie. Hapana, Roho Mtakatifu haiko Marekani, haiko Tabora, haiko Kyela, yuko hapa. Ni wewe, ni connection yako mwenyewe ya kwamba namhitaji huyo. Moyo wako kisha funguka ukasema ninamtaka,
Nasema Roho Mtakatifu atakutendea. Atakutendea. Nimesema nilikuwa naambia watu wa Kyela, tulikuwa pale kanisani, amekuja baba mmoja ni Mwaya. Mtoto wake ana shida ya tumbo. Ameanza alipoanza kuona siku zake, akawa ni shida ya tumbo. Ameenda form 4 kumalizi kawa kazi. Form 3 kagoma hapo, na mtoto ana akili, kumbe wamemharibu. Bibi mtu ameona wale yule kijana wake amefanikiwa, na ni mtu mkubwa, ni mwanajeshi, yani ni mkubwa. Akatafuta kila anavyoweza kutafuta, vitu haviendi. Mke wake ni mtu wa Kyela, vitu haviendi. Wamezunguka, wamezunguka, wamezunguka. Baadaye yule binti wakamchanganya wenzake, wakamdanganya, akasema hilo tumbo ni mpaka uzae. Akaenda akapigwa mimba, ola, hamna kitu chochote, tumbo liko pale pale. Na walikuwa kanisani pale hawapendi. Mmoja akamwambia nenda kaombewe. Nimemaliza ibada ya kwanza, akaletwa ibada ya pili. Niko pale naingia hivi, nilipotoka ofisini nakuta mtu yuko hapa anasema kuna mbaba amekuja hapa amekosa tumaini. Kwa nini namfahamu? Nikamwambia mpaka leo amekuja hapa, huyu akakamatwa huyu. Nataka nikwambie juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati praise wame worship, na mimi ni mkali na praise and worship, nimewambia wapiga vyombo, usipojaa Roho Mtakatifu na kula mkoma fimbo. Kuna watu wanatupigia sisi hawataki wao kujaa. Yaani tui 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 tui, alafu nataka tu. No, hautupigii sisi, unajipigia kwa manufaa yako mwenyewe pia. Unapopiga kile chombo kijipige na wewe mwenyewe ukipige, ukifeel. Kama ambavyo mimi nahubiri na feel ninachokihubiri, ndivyo ambavyo mwimbaji na wewe unapoimba usiimbe mdomoni, itoke wapi? Rohoni. Sasa wakati wameabudu, nikasimama, nimechukua mic kwanza kuomba, nikasema mleteni huyo binti, hata sianza kuhubiri. Wakamleta, ile kuweka mikono kuanza kuomba, pepo likapanda. Lipopanda pepo huku na huku, ghafla akawa na vile kama anatapika, ile kufanya hivi, akatapika mbele yetu kufuli la Solex. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Solex, kufuli jipya tumboni. Madaktari wamepiga si ultrasound na nini, hawajaliona. Ila Roho Mtakatifu kapiga ultrasound akaona tatizo liko ndani ya tumbo.
Hivi naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Unamtamani Roho Mtakatifu? Nikaongea kama matani baba, nikasema
kama kufuli la Solex halikaagi peke yake, ni lazima liwe na funguo. Itakuwaje kufuli halina funguo?
Bandika mikono hivi, akatapika,
funguo tatu mpya. Nikasema tuone, je, ndio hizo hizo? Hizi kazi kuchomeka hivi, kufanya hivi, kitu kikafunguka. Ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani? Kuna mtu hajanielewa. Ni kazi ya nani? Ni kazi ya nani?
Ile kufa hivyo vyote vinafanyika ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hamjajua nafasi ya Roho Mtakatifu. Hamjajua raha ya Roho Mtakatifu. Maisha yangu yote ya ujana baada ya kuokoka, mimi nilimwambia rafiki Roho Mtakatifu, sitakuacha,
kwa sababu wewe
umenitoa mahali ambapo wazazi wangu wasingenitoa.
Toa eneo hilo, nikasema siachi na sitakuacha na sitarudi nyuma.
Sijui awe ni msichana atembee bila nguo, kwangu Roho Mtakatifu sitakuacha. Nimefanya maamuzi ya dhati.
Kinachotesa, kama ungenipa jioni niongee na watoto wako hawa mchungaji, ni mitandao. Na mimi ni mwalimu wa mitandao kufundisha. Mitandao imeathiri vitu vingi, na leo wako hapa. Nilikuwa nimeenda Mwanza kwa Bishop yule ambako anasali nani hii, anasali nani Kwambuke, akakusanya wanafunzi vijana wengi. Katikati ya vijana wanaimba, wanacheza, wameokoka, lakini wameathirika psychologically, wapiga punyeto vya kutosha. Zaidi ya vijana 30 wanakuja wanasema tumeanza kufanya mambo tukiwa tuko sekondari, hatuna nguvu tena. Nimekutana na mabinti wanaosagana ni takataka na wako kanisani. Huponi bila Roho Mtakatifu, hutoboi bila Roho Mtakatifu. Nikaumia mwingine, mtoto wa mchungaji wetu, tena mwangalizi, mtaalamu ndo dume, kusaga wenzake. Baba hajui, mama hajui, lakini wakati wa nguvu ya Roho Mtakatifu imekwenda, pepo pa akajikamatia. Hatuwezi kumpata Roho Mtakatifu tukiwa na mambo mengi hapo, na hawezi kukaa na sisi. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, yani anakaa mahali patakatifu. He is holy, ni mtakatifu. Niulize hapa, wangapi wanamtamani Roho Mtakatifu juu mchana wa leo? Nakuuliza tena, unamtamani Roho Mtakatifu? Nauliza tena, unamtamani Roho Mtakatifu? Are you serious? Are you serious? Are you serious? Unamtamani Roho Mtakatifu? Nakuuliza tena, unamtamani Roho Mtakatifu? Are you serious? Kosa vyote, mtake huyu. Mimi anifikisha sehemu ambapo sikutakiwa kufika. Lakini hii neema ya Roho Mtakatifu natembea naye, nampenda kuliko maelezo. Kama aliweza kuona ndani kuna funguo, ndani kuna Sorex, huyu mtu wa ajabu sana. Ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu sana, ni wa ajabu sana. Huyu mtu huyu nitakupa baadaye. Aliyeweza kuleta kizazi ndani ya tumbo la mwanamke aliyetolewa kizazi, nitakupa ushuhuda. Huyu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukitobolewa macho kila kitu kitaharibika. Kuna madhara makubwa ya kumpoteza huyu Roho Mtakatifu, na mimi leo nataka tumrejeshe. Ni wangapi wanataka kurejesha hiyo nguvu? Ona kama vile yani kama unielewa, unanielewa kweli? Niko very serious, natamani ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na inapofika hapo usiangalie rafiki aliye kushoto, kwa sababu hujui yeye anapitia nini. Unajua kuna wakati wa Kristo umeinua mikono, angalia mwenzako, sema, oh haleluya, na unasema asante. Nisikilize, kila mtu anajua anachokipitia. Kila mtu anajua anatafuta nini. Na kama iko kitu natamani ni kwa ajili ya kanisa la leo ambao ni vijana. Tukipata kijana ambao umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, kanisa hili limepona. Zaidi ya huyo rafiki uliye naye, ni zaidi ya mchumba wako, ni zaidi, ni zaidi. Narudia tena, ni zaidi, ni zaidi. Yuko juu mno, yuko juu mno. Yeye anastahili sifa zote. Natamani siku ya leo kwenye hili kanisa, kwenye hili kongamano,
Tumwambie huyu leo. Mwambie mimi ni mateka, nimeshakusikia tayari, sihitaji vingine. Nimetekwa na wewe.
Daudi anasema usiniondolee. Musa anafika sehemu ya 33 ile kitabu cha Kutoka, anasema usitutoe, asema Bwana, kama kweli tumepata neema kutoka kwako, ninakusihi, ninakusihi uniambie utakayemtuma kwenda na sisi. Kama hautakwenda na sisi, hapa hatutoki. Na natamani hayo ndio maombi ya mtu, kwamba kama Roho Mtakatifu leo hujanijaza, hapa sitoki.
Anamwambia, angalia Musa anamwambia Mungu, kama hutatuambia ni nani tutakaye kwenda naye, hatutoki. Mungu anamwambia, my presence will go with you. My presence will accompany you. My presence, uwepo wangu. Na anaposema uwepo, ni mwenyewe mzee ameshashuka. Wangapi wanatamani kwenda na uwepo wa Mungu? Hivi mko serious? Yuko wapi binti anayesema najua maisha haya bila nguvu hii ya Mungu, I'm nothing before him. Si lolote, si chochote, siwezi. Namtaka huyu. Gani? Sokomatola tunataka sisi hapa Mbeya waseme these people they are serious. Vijana wameamua. Na tukikutana na kwenye jimbo waanze kuchambua hawa ni wa Sokomatola, hawa sijui ni wa wapi. Bwana, hawa vijana wa Sokomatola wasipoenda na wewe ni kama watu wengine, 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 ni kama watu wengine. Naomba nimalize kitu cha mwisho, niombe na wewe. Nimekupa dhara, lakini nikupe sababu kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa nitakuwa natoa dhara moja alafu nakupa sababu kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu. Sababu ya kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni asili yako. Kwa nini Wakristo leo tujazwe Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili yetu. Tumesoma, tuliposoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya sura 16 ule mstari wa 21, usikilize ambavyo Biblia inasema. Ni vizuri ukajua ya kwamba Mungu ni baba yako. Mungu ni baba yako. Waamuzi 16 ule mstari wa 20. Biblia inasema, kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, okay, ni kuanzia mstari wa 17. Ndipo alipoambia yote yaliyo moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitatoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Lakini 15 anasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda moyo na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Asili ya nini? Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu asili ya Wapentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Wako wenzetu kule wana asili zao, wana liturgia, lakini huku kwetu asili ya Wapentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Delila anang'ang'ana na Samson, niambie asili ya nguvu zako. Samson anasema wakininyoa nywele, vishungi hivi vya nywele, asili yangu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Asili yako binti ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Asante kwa amina yako, umenielewa. Asili yako kijana ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hapa leo ili urejeshe asili yako. Hiyo ulionayo sio asili yako. Asili yako wewe ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Asili yangu mimi ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Asili ya mwangalizi ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujanja wa kwetu ni kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu hakuna anayeweza kukuweza. Hakuna uchawi, hakuna pepo, hakuna jini. Ukiwa kwenye asili yako. Umevamiwa kwa sababu umetoka kwenye asili yako. Ili wachawi wakuweze,
Ili mapepo ya kuingie,
kwanza ya kutoe kwenye asili yako.
Wakifaulu kukutoa kwenye asili,
utavamiwa.
Ili uende kuzini, yani kwenda wasema dada fulani ya kaka fulani amezini,
ni mpaka utolewe kwenye asili yako.
Lakini waliokaa kwenye asili zao
hawezi kuzini. Sasa sababu ya kwanza kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili yako. Narudia tena, wangapi wanataka kurejesha asili yao leo? Tuko kwenye asili tofauti na ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Asili yako
ni ujazo wa Roho Mtakatifu, na ni maombi yangu leo. Narudia tena, ni maombi yangu leo. Tumwambie Bwana, tunarudi kwenye asili yetu.
Narudi kwenye asili yangu. Narudi kwenye asili yangu. Narudi kwenye asili yangu. Nataka niende patakatifu pa patakatifu. Nijazwe na nguvu zako. Ninene kwa lugha. Nitembee kwenye uwepo wako. Nijazwe na nguvu zako.
Mungu yuko hapa na Roho Mtakatifu yuko hapa, wala hayuko mbali. Ni wewe moyoni mwako unatamani nini? Kama uko hapo unatamani utumishi, kama huna asili ya nguvu za Roho Mtakatifu ambayo ndio asili yako, huku hautaweza. Wanaoweza huku ni watu wenye asili, na asili hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa mwimbaji mzuri kama hujarudi kwenye asili yako. Hauwezi kuwa sijui mwana praise and worship kama hujarudi kwenye asili yako.
Ninakuombea leo Bwana akurejeshe kwenye asili yako. Akurejeshe kwenye asili yako. Akurejeshe watu wa Matola, Sokomatola. Tumwambie Bwana tunarudi kwenye asili yetu. Asili yetu ambapo tukiimba hatuhitaji nyimbo nyingi, tunahitaji wimbo mmoja. Tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Hatuhitaji vitu vingi sana. Tunamwambia Roho Mtakatifu, nijaze nirejee tena. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Rejeshwa kwenye asili yako. Rejeshwa kwenye asili yako. Rejeshwa kwenye asili yako. Wako wapi wanaotaka kurejeshwa kwenye asili yao? Pokea kurejeshwa kwenye asili yako. Pokea kurejeshwa. Nimeona madhara ya kutobolewa macho. Mwambie narejesha macho. Ndio. Ndio Roho Mtakatifu, ndio. Asante Roho Mtakatifu. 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 Kuna mtu unapokea, kuna mtu unarejea. Kimya, usikae kimya, usikae kimya. Fumbua kinywa chako, omba kwa sauti. Maandiko yanasema achia moyo wako, achilia kwa Bwana, mwachilie Roho Mtakatifu, mwachilie Roho Mtakatifu, mwachilie rafiki yangu Roho Mtakatifu. Asa unajazwa, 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 nasema unajazwa Roho Mtakatifu, rafiki yangu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu, karibu, karibu rafiki yangu, karibu rafiki yangu, karibu rafiki yangu, Roho Mtakatifu, karibu. Hiyo, hiyo nguvu hiyo, tayari, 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 tayari. Nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni umatoroja, ni umatoroja, ni umato. The power of Holy Ghost, the power of Holy Ghost. Huo ujazo, huo ujazo, huo ujazo. Huhitaji kuimbiwa wimbo, unahitaji utayari wako, unahitaji utayari wako, unahitaji utayari wako. Hiyo ndio asili yako, hiyo ndio asili yako. Nasema hiyo ndio asili yako mwanangu. Ramakarabakoria. Jesus.
Hiyo ni asili yako, hiyo ni asili yako, hiyo ni asili yako, hiyo ni asili yako. Sema ni asili yako, nasema ni asili yako, nasema ni asili yako, nasema ni asili yako, nasema ni asili yako. Mwanangu, huwezi kunyamaza. Kama unataka kurudi, unapokea, unapokea, unapokea kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine. Ingia, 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 ingia patakatifu pa patakatifu. Tweka kilindini, tweka kilindini, ingia vilindini, ingia zaidi, ingia zaidi kwenye uwepo wake. Mwambie Roho, kiwe na nguvu ya Bwana, kiwe na nguvu ya Bwana, kiwe na nguvu ya Bwana. Utakapokuwa mtumishi uwe na nguvu ya Bwana. Utakapoomba, ongea na Roho Mtakatifu, nena kwa roho, nena kwa roho, nena kwa roho, nena kwa roho, kwa jina la Yesu. Nena kwa roho, nena kwa roho, nena kwa roho. Pokea kwenye uwepo wa Bwana, uko kwenye uwepo wa Bwana. Usipoteze hilo wingu, usipoteze hilo wingu. Na waona malaika wanaachilia kwa ajili yako. Ni uzima, ni uhai mpya, ni uhai mpya. Unapokea uhai mpya, unapokea uhai mpya. Ni umatoroji, ni uhai mpya, ni uhai mpya. Viwango vingine, ongeza viwango vyako vya ibada, ongeza viwango vya ibada na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu. Huo ndio uamsho sasa, huo ndio uamsho sasa, huo ndio uamsho sasa, huo ndio uamsho sasa, huo ndio uamsho sasa. Baba baba ori karaba baba baba yandaraba koriambaraba yandaraba koriambasaya riandaraba koriambaraba yenderekeriambaraba baba yandaraba koriambasa.
Soborekatarabo, rebosando tanabosa, rekoborikatarabosayo, rebosando robosika, oramonarabosika baro, ramokokoseke, ramosando robosiko,